Mmezungumza mengi na nataka niwahakikishie yote mliozungumza ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Mmezungumza kwa uwazi sana na ni ukweli usiopingika, ili serikali iweze kuendelea, ili serikali iweze kujenga uchumi, sekta ya biashara na uwekezaji ni kitu muhimu sana kwenye maendeleo hayo. Na ndiyo maana nimemshukuru Waziri Mkuu alivyoweka summary. Tusingeweza sisi wote tukaanza kujibu. Tunatakiwa sasa serikali ambayo imetupa challenge kubwa, tukakae kwa haya yaliyozungumzwa, tukayafanyie kazi. Yale yatakayopata majibu kwa haraka tutayatimiza, na yako mengine najua yana majibu yake kwa sababu yameshaanza kufanyiwa kazi na yatatoa reflection yake kwenye bajeti ya 2018, 17, 18, 18, 19, si ndio? Kwa hiyo nataka kuwahakikishia ndugu zangu wote mliohudhuria hapa na Watanzania kwa ujumla, serikali ninayoiongoza iko pamoja na ninyi na mtembee kifua mbele. Kuna wakati fulani nilizungumza kwamba kwa wafanyabiashara na wawekezaji mbalimbali wasipotajirika katika kipindi hiki, wajue hawatatajirika tena, kwa sababu sisi tunataka tuwe wazi. Hizi kona kona tunataka tuzifunge zote, kwa sababu kitu kibaya sana katika biashara ni kutokuwa na imbalance kwenye biashara. Unakuta mtu mwingine anasamehewa kodi, mwingine anatozwa kodi. Mtu anaagiza bidhaa, yeye ndiye anakuwa corrector, anakuwa TRA nyingine. Watu wengine wadogo wadogo wanakwenda kulipia kwake, halafu yeye analipa kidogo. Mtu anakuja kitu fulani anatozwa zaidi, wengine hawatozwi zaidi. Kitu hiki ndicho kilikuwa kinatuchelewesha kwenda mbele. Lakini nataka kuambia kwa dhati kabisa mbele ya moyo wangu, serikali yangu haichukii wafanyabiashara, inawapenda wafanyabiashara na inapenda kushirikiana na wafanyabiashara. Lakini katika biashara, taifa lolote likiwa linaenda vizuri lazima lipigwe vita. Leo nilikuwa nasoma gazeti mahali fulani la jirani zetu, linaelezea Dangote amefunga kazi huko, ameacha kuwekeza katika kiwanda cha simenti. Ni mambo ya ovyo tu, lakini ukweli si hivyo. Mashine yake ya kutengeneza clinker imeharibika, na alikuwa na problem na management yake, ameanza kufanya reforms na kuwabadilisha wengine, kwa sababu palikuwepo na intermediate ambao wanataka wamuuzie gesi kwa bei ya juu ili gharama ya cement ipande juu. Nikamwambia gesi watakuconnect moja kwa moja, kama ni kuchimba coal, chukua mlima huu wewe anza kuchimba mwenyewe, nenda ukatengeneze kama fuel. Kwa hiyo katika biashara yoyote kuna vita ndani ya hata ya familia, panaweza pakawa na vita ndani ya ukoo, panaweza pakawa na vita hata kati ya taifa na taifa, na panaweza pakawa na vita hata kati ya continent na continent inayohusiana na biashara. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie ndugu zangu wafanyabiashara wa Tanzania na wafanyabiashara wengine wanaotoka nje, Tanzania is the best place for investment. Leo hii asubuhi nilikuwa nazungumza na president wa kampuni ya vinywaji ya bia Tanzania ambao wana viwanda vine, kiko Dar es Salaam, Arusha, Mbeya na Mwanza. Wamesema wameanza production ya bia Kwa muda mrefu katika nchi hii. Lakini kuanzia mwaka 2011 mpaka 2005 na 15 grafu yao ilikuwa ina decline, hata production ilikuwa ina decline tremendously. 2016, 17 na 18 sasa hivi imepanda, hawajawahi kupata production ya namna hiyo tangu walipokuwa wakianzisha viwanda 2010. Na kwa sababu hiyo yule president leo amezungumza, wanajenga kiwanda kingine kikubwa Dodoma chenye investment ya dola milioni 100. Lakini kesho kutwa nitakutana na machief executive officers wa nchi mbili, Ujerumani pamoja na Denmark. Wanakuja straight kutoka kwao kwa ajili ya kuja kuinvest hapa petrochemical plant yenye thamani ya bilioni 1.92 USA dola itakayoajiri watu zaidi ya 4,000 katika eneo la Kilwa kwa ajili ya kutengeneza mbolea ambayo itauzwa nchini na kuuzwa nje kwa kutumia gesi tulionayo. Watu wengi wameanza kuelewa direction. Mwenyekiti wa mabenki Reginald Mzee Kimei amezungumza hapa kwamba kutokana na juhudi tunazozifanya sasa kukopa benki riba imeshuka kati ya 6 mpaka 8%. Nafikiri mmemsikia ninyi wenyewe. Lakini ilikuwa imepanda mpaka 28. Lakini kwa nini mabenki haya 58 yalikuwa yamepandisha riba? Ni kwa sababu yalikuwa yanafanya biashara na serikali. Serikali inakwenda inachukua fedha, inawauzia, wanakopa, alafu baadaye serikali inakwenda kununua hela kwa interest kubwa kwenye mabenki haya haya. Ndio ukweli. Serikali inachukua hela inakwenda inafanya kupitia treasury bills na kadhalika. Kwa hiyo serikali ndio ilikuwa imekwamisha business ya mabenki haya kwenda kwa watu. Na ndio maana watendaji wa serikali wamekuwa wakichukua hizo fedha wanaziweka kwenye fixed deposit account, wanazungumza na mabenki haya, na mabenki ni wajanja kufanya business. Anasema nakuletea hizi hela za mradi fulani wa serikali, mimi bwana interest yangu ni 4 au 5%, ninaweka na zangu zingine 3%, huyo chief executive ninaziweka hapa, wewe utakaponilipa utanilipa 10%, lakini zingine ni zangu, huku ni ngapi? Ndiyo business ilikuwa ikifanywa na watendaji ndani ya serikali, na hawa ndio wanalalamika kwa sasa, kwa sababu kama ni chief executive wa serikali alikuwa amezoea kupata hela za bure, ana hasara gani? Na ndiyo maana mabenki yaliyoenda kwenye mtindo wa ajabu ajabu yamekufa. Yalikuwa yakishafilisika, serikali inachukua tena hela za wananchi wa kawaida inakwenda kudeposit. Moja ni benki ya Twiga, Bank Up na kadhalika, paki ikawa negative 22 minus. Sasa tulipoweka utaratibu, of course watu haukuwafurahisha, wakasema naua mabenki. Kwa nini uwe na mabenki 100 ambayo hayatoi faida kwa wananchi? Na ndiyo maana katika watu wanaoweka benki katika nchi yetu ni milioni 16.7. Waliobaki wengine hawana akaunti kwenye benki. Kwa hiyo asilimia 30 tu mpaka leo ndio walio wanatumia benki. Na ndiyo maana mabenki haya hayakuhangaika na watu wa kawaida. Ukienda Ethiopia, mabenki yameweka connection na wakulima. Unapolima shamba lako, Benki anaenda kule anatafuta kwamba tunajua utapata mazao kiasi hiki, sisi bana tunakukopesha kiasi hiki, nenda ukalime, interest yetu ni 2%, 3% na kadhalika. Mabenki yetu yalijikita kwenye business na serikali, na serikali ikakubali. Sasa tumekataa haya, matokeo yake sasa yameanza, na namshukuru Dr. Kimea amezungumza openly hapa kwamba sasa interest rate zimeanza kushuka. We were the highest. Na ndiyo maana ukishakuwa na interest rate highest, ninyi wenye viwanda hata ukitaka kujenga kiwanda huwezi ukakopeshwa, kwa sababu mkopeshaji mkuu ni serikali. Huwezi ukakopeshwa wewe kwa 6% au 4% wakati serikali inakwenda inafanya business kwa 15 mpaka 20%. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza ni nini? Kwamba ninyi ni wadau wakubwa kwenye maendeleo ya nchi hii. Lakini nikitoa mfano, kwa mfano nichukue kwenye kilimo, kwenye production ya sukari. Nchi yetu mahitaji ya sukari kwa mwaka ni tani 590, ambapo katika sukari ile sukari ya kutumia ni tani 455 na industrial sugar ni 135,000 tons kwa mwaka. Kwa hiyo tuna upungufu wa sukari kwa ajili ya matumizi ya nyumbani ya kawaida tani 125,000, saa nyingine wanasema tani 130,000, na industrial sugar tani 135,000. Sasa tujiulize, leo ninazungumza na wafanyabiashara wenye mitaji mikubwa na ambao hata wakienda kwenye mabenki wanakopesheka. Kwa nini Tanzania ambapo sasa hivi tuko milioni 55 tuendelee kuagiza sukari kutoka nje? Why? Yale makusanyo yetu ya fedha za dola ambazo tungeweza tukazitumia kwenye shughuli nyingine, kwa nini tuzitumie kwenda kuagiza sukari? Kwa nini tuzitumie kuagiza industrial sugar? Tulikuwa na kiwanda ambacho kilikuwa kimefungwa kiwe kina produce industrial sugar, kikauawa, na kimeuawa kwa sababu palikuwa na importation ya industrial sugar nyingi iliyokuwa inakuja. Kwa hiyo cost na value ya kuiuza ile sukari ikawa very expensive. Kwa nini sisi Tanzania tuwe hapo? Why? Haya maswali ndiyo tunatakiwa tujiulize. Kweli tumeshindwa kuproduce industrial sugar hapa? Je, tumeshindwa kuzifill zile tani 125 hadi 130 za gap ya sugar mpaka tuwaiachie bodi ya sukari iliyo chini ya kilimo kufanya hayo inayoyafanya? Sugar, swala la sugar limewakosti watu wengi including mawaziri tangu enzi za Mkapa, kwa sababu kuna business. Ninajua kwa sasa hivi, kwa mfano kwenye industrial sugar, wenye viwanda wapo wanaolalamika kwamba wanapata matatizo makubwa katika kupata industrial sugar, lakini nataka niwaeleze ukweli. Tulitaka tufanye uchambuzi wa kutosha, kwa sababu wapo watu waliokuwa wanaleta industrial sugar wanailibegi, wanaipeleka kwenye matumizi ya binadamu kwa sababu ya kutengeneza fedha. Wapo watu wamekuwa wakidanganya wanahitaji industrial sugar wakati wala hawaihitaji wala hawana kiwanda cha namna hiyo. Hii ni ripoti ambayo nimekabidhiwa na mimi katika sera tu za uwazi, kwa sababu wote mko hapa, Nataka niwape tu mfano. Walipofanya uhakiki, na hii ni ripoti ya ngoja ni na tarehe nihitaji. Waziri Mkuu baadaye nitakukabidhi wewe. Ni ya tarehe 15. Leo ni tarehe ngapi? Ina siku 4. Inaeleza kwa mfano. Na nitaomba mniruhusu tu kidogo ili message ifike vizuri muelewe ninachotaka kusema. Viwanda ambavyo uhakiki na ukaguzi wa kamati iliyofanya hiyo kazi imegusa na kukagua na kuvumbua kweli kwamba viwanda hivyo vimeagiza industrial sugar na inahitajika kweli. Yaani wale ni viwanda ambavyo sio vya forgery, hawakuongeza wala kupunguza, yaani ni watakatifu. Ni kiwanda cha SBC Tanzania Limited, Nyanza Bottling Tanzania Limited, Bonite Bottles Limited, Bakhresa Food Product Limited, Candyman Limited, La Cairo Industries Group Co Limited, A&V Group Limited na Super SIP Limited. Viko vinane tu. Viwanda vingine 22 vina makosa madogo, ambavyo vingine wameagiza sukari kuliko mahitaji yao. Wengine walikosa sukari wakaanza kununua kwa watu. Wengine wakanunua hiyo sukari yani ni makosa, adhabu ndogo, makosa madogo madogo. Ndio kuna Iringa Food Logistics Limited waliomba tani 300 zinahitajika, wanachohitajika na kwa viwanda vyao ni 190. Ivory Limited waliomba tani 2000 zinazohitajika ni 1600 na kitu. Iringa Food and Beverages Limited waliomba 3000, watakazopewa ni 1500 and so on. Hawa wote wametajwa: Sherry's, Rainbow, Jambo Food, Dabaga, Milkcom, Tabisco, Mansur Daya, Harris, Sukinini, Prince Pharmaceutical, Soya nini mpaka Zenufa Laboratory Limited. Yameelezwa hapa. Sasa kuna wale ambao ni tatizo. Yuko mmoja ameomba tani 7,000. Kiwanda kinaitwa Maisha Bottles and Beverages Limited. Wakasema kiko Mbeya, wakaenda kutafuta, hakuna kiwanda. Wakaenda mahali pengine wakakitafuta. Kwa hiyo kiwanda hakipo, ni kiwanda hewa. Yaani kiwanda hiki hakipo popote nchini. Ni kama wafanyakazi hewa, kumbe sikujua na tuna viwanda hewa na mengine mengi. Ninajaribu kuzungumza hivi, ndugu zangu wafanyabiashara, muelewe kwamba mna wajibu wa kuisaidia serikali ilifanye kazi vizuri. Tungekuwa mimi na wafanyabiashara wazuri kama hao niliowataja wa mwanzo, hawa nane, na wote mka comply kwa njia hiyo, kwa nini tuwe na bodi ya sukari? Mbona hatuna bodi ya mihogo? Mbona hatuna bodi ya katani? Mbona hatuna bodi ya pipi? Mbona hatuna bodi ya bajia? Mbona hatuna bodi ya chipsi? Why do you need it? Haihitajiki. Lakini tunawatengenezea watu hawa mabodi kwenda kuiba na kuwasumbua wafanyabiashara. Lakini mnasumbuka ninyi wafanyabiashara kwa sababu baadhi ya wafanyabiashara sio waaminifu. Kuna kiwanda Ambacho bado ujenzi wa kiwanda haujakamilika, lakini waliomba hapa tani 500,000. Kuna kiwanda ambacho bakaa ya sukari inayozidi mahitaji yao ya mwaka. Hawa wote wataandikiwa barua, na hawa ndio wanachelewesha hawa waaminifu wengine. Mnakaa mnasumbuliwa, mnalipa. Lakini amehangaika mno, amenifuata mpaka hata Chato sikumuona, na nilijua na shida gani. Nilikuwa nasubiri hii ripoti, na yeye angekuwa amefoji huku ningemtaja hivyo hivyo, lakini kumbe mtu mtakatifu mwema ameletelezwa matatizo na wafanyabiashara wenye tamaa. Sasa hii iwe challenge kwenu ndugu zangu wafanyabiashara, kwamba kuna mambo mengine mnayaleteleza ninyi. Mungeweza mkakaa mkakubaliana kwamba sisi tunahitaji industrial sugar kiasi hiki, mkakubaliana, mkaagiza, mkaenda tena, isikae hata bandarini, mkaipitiliza tu. Lakini kwa mtindo huu wa wafanyabiashara, production yenu inakuwa very expensive, kwa sababu wapo wanaoamua kuwachelewesha. Sisi hatuna shida ya kuwachelewesha, lakini pia mnaweza mkaamua sasa industrial sugar tuanze kuitengeneza humu. Zile gharama tunazozitupa kule, gharama mnazozitupa kwa transport, mkitengeneza huku mtakuwa mmecreate employment, mjiunge. Mfano wa pili ni mafuta ya kula. Mahitaji katika nchi hii ya mafuta ya kula ni tani 450,000, lakini yanayotengenezwa ni tani 135,000, only 30%. Zilizobaki ni tani ambazo lazima tutumie fedha zetu za dola kwenda kuagiza mafuta nje. Haya mafuta tunayoyaagiza kwanza ni quality ya chini. Saa nyingine hata kule kwao hayaliwi. Lakini unapoagiza mafuta nje, hasara unayoipata kwanza, umetengeneza ajira ya watu wengine, ajira ambayo ungeitengeneza kwa Watanzania. Pili, umepoteza dola, foreign money ambayo mngeweza mkaitumia kwa vitu vya maana zaidi. Lakini tatu, yale mazao ambayo yangetumika kama cash crops kwa wananchi wa kawaida na kuwajengea maisha bora, umewanyima hiyo haki. Kwa hiyo ina negative effect kubwa. Kwa nini Tanzania tangu tupate uhuru tunaagiza mafuta na wanasingizia ni crude oil? Mimi nimefanya kazi kwenye industries ya mafuta. Mimi naweza nikakutengenezea mafuta kuanzia ground mpaka mwisho, nikatengeneza hayo mengine, lakini pia hata hizo mashudu mnayoyatoa naweza nikatumia solvent nikatoa pia mafuta. Na mashudu yetu ndio maana wanayanunua sana, kwa sababu bado yana content za mafuta ndani. Kwenye nchi zingine wanayachukua haya mashudu wanakwenda kufanya solvent extraction method na kupata mafuta, alafu wanabaki na ile cotton seed cake au nini, ni percentage kidogo. Lakini watu wetu hapa wajanja wameua viwanda vyote vya mafuta. Juzi nilikuwa Morogoro, Mzee Abuda anasema bwana, sasa nimeanza kuproduce mafuta kwenye kiwanda cha Moproc. Lakini walioua ni Watanzania. Anakwenda anachukua dumping oil kule nje, wanazungumza ni semi refined, wanazungumza ni crude, kwa hiyo inahesabika kama raw material. Anatanguliza kipackage kidogo ambacho ni crude, yale mengine yote ni semi refined.
Kwa hiyo ukichukua testing na kuzungumza na hawa wanaofanya testing kwa kupewa vihela vidogo, kuna hela huwa zimewekwa special kwenye hawa watu zinaitwa contingency za kusolve problem yoyote itakayotokea ya kuclear. Kwa hiyo anaingiza semi refined, yeye anaita crude, anachajiwa crude, alafu anakuja kudampu huku. Watanzania wanakosa ajira, mbegu zao za pamba hazitengenezi mafuta, mbegu zao za alizeti hazitengenezi, michikichi yao haitengenezi. Unaweza ukatengeneza mafuta hata kupitia mbegu za mahindi, karanga zipo, unaweza ukafanya extractions ene, na mafuta ya alizeti hayana hata cholesterol. Sasa yakishaletwa yale ya kudampu, kwa sababu mtu amelipa kwa bei ya chini, wenye viwanda wao hawawezi wakakompiti, wanabaki kuwa watazamaji. Lakini la kushangaza, ndani ya serikali hili hawalioni, lakini hata ndani ya wabunge, kwa sababu wafanyabiashara hawa ikifika wakati wa bajeti wanahamia Dodoma na kufanya lobbying na bia zitanywewa. Mimi nimekuwa mbunge kwa miaka 20, I know it. Lakini tunaliua taifa letu. Na ndiyo maana nilipotembelea kiwanda cha Singida na nimezungumza pale Morogoro, mawaziri wanaohusika serikalini, wale wote wanaoleta crude ya mafuta, piga bei ya juu sana, ikiwezekana piga kama ni double refined, ili kusudi tuwa discourage kuwa wanaagiza, viwanda vyetu vya humu vipate market, walalamike mahali popote, wakanishitaki kwa mtu yoyote, Mungu atanisaidia na atatusikiliza, kwa sababu tunadili na watu walio wengi. Viwanda vya ndani, wakulima watapata mahali pa kuuza mazao yao. Watu wanakaa na alizeti, wanasema alizeti haina bei, wakati tunatumia dola kuagiza mafuta yanayotokana na alizeti na tunaletewa ya ajabu. Kila kitu sisi tunaambiwa hiki hakipo, wakati tungeweza tukawa na viwanda vyetu, tuka create employment, mazao yetu yakauzwa, wakulima wetu wakapata bei nzuri, na tutakapopata surplus tutauza nje sisi mafuta, badala ya kuwa tunatumia resources ndogo ya hela yetu kuagiza mafuta. Na niwaombe wafanyabiashara mlio na tabia ya kuagiza crude oil. Mimi najua Tanzania hata tukikosa mafuta tutaponda ponda hata karanga wakati tutakapokuwa na viwanda vyetu. Tuna mafuta ya samuli, tuna mafuta ya nini. Sisi kwenye ng'ombe Tanzania ni wa pili baada ya Ethiopia. Ukienda Kahama kule unakuta semuli imewekwa njiani. Lakini ninachotaka kusema, ndugu zangu wafanyabiashara, mzee Mengi, shughulikieni hili, muanzishe viwanda vingi vya mafuta, watu wetu wapate ajira. Msitafute biashara ya kupata fedha za haraka haraka kwa expenses ya Watanzania. Na mafuta yatahitajika tu. Sasa hivi tuko milioni 55, baadaye tutakuwa wengi zaidi. Kuna nyakati za nyuma kule yaliwahi kuletwa mafuta yanatengenezwa juu kutoka samaki gani, sijui nyangumi, sijui nini, tulilishwa tu sisi huko. Kuna mafuta yanakuwa extracted kutoka kwenye miti, kutoka nje kule, tunapewa tu, tunakula mafuta ya ajabu. Mengine yanaletwa yamesha expire, kwa sababu kutengeneza mafuta kwenye process hiyo ya kwanza lazima uadd sodium hydroxide, na sodium hydroxide ni very corrosive, ili kusudi useparate pamoja na ile free fatty acid, very corrosive. Na ndio maana unakuta watu wengine wanapata makansa manini and so on, lakini kwa sababu ya baadhi ya wafanyabiashara wenye tamaa. Nataka hili nilizungumze na mimi niwaachie hili kama challenge, kwa sababu nazungumza na wafanyabiashara.
Swala lingine, Tanzania huwa tunaugua na tunapougua tunahitaji madawa. Bajeti ya afya, ndugu zangu wafanyabiashara na ndugu wawekezaji, imepanda kutoka bilioni 31 hadi bilioni 269. Lakini pia Tanzania tumepewa tenda ya kusupply madawa katika nchi zote za SADC zenye population ya watu milioni 400, na kuna fedha tumepewa zingine za Global Fund zaidi ya dola milioni 300. Fedha hizi zote ni kwa ajili ya kununulia madawa. Tungekuwa na viwanda leo vya kutengeneza madawa hapa Tanzania. Hii ilikuwa ni opportunity ya wafanyabiashara. Hata drip ya maji ya kumwekea mgonjwa zile infusions tumeagiza Uganda kwa kutumia zaidi ya dola milioni 10, na zingine tumeagiza nchi zingine. Kwa hiyo kila kitu tunaagiza, hata pampasi ambazo zinatokana na pamba na pambi inalimwa hapa hapa, kama vipo ambavyo vinatengeneza basi kwenye low quality. Hiyo ndiyo Tanzania, na hao ndio wafanyabiashara wa Tanzania ambao wamekuwepo kila siku, na ni wepesi saa nyingine kulaumu serikali haitutengenezei mazingira. Serikali imeongeza bajeti, serikali imepewa opportunity ya kusupply madawa ndani ya SADC. Hatuna viwanda. Leo kila mmoja hapa mliopo ninyi tu hapa zaidi ya 200, kila mmoja angekuwa na kiwanda hata cha maji ya drip tu. Maana yake hizi fedha zote tunazozikusanya kutoka kwa walipa kodi maskini zingekuwa zinarudi kwenu, na zikirudi kwenu zinatengeneza ajira, na process ya kutengeneza ile ni distilled water. Hatutengenezi hata aspirin, hatutengenezi hata Panadol, hatutengenezi hata ya mabomba ya kuchoma sindano. Unaleta chuma huku halafu huku ni plastic, na plastic tunaagiza nyingi, tunazifanizia polymerization. Tungekuwa na mabomba tu ya nchi ngapi ya nchi ngapi, visindano unachomeka kule, unaunganisha, unatengeneza disposal, ukishachoma unalitupa, hela zinaingia. Na Wizara ya Afya ndiyo ingekuwa inanunua direct kwenu. Unakuta umekaa uhitaji hata kutangaza biashara, wanakukuta kwa sababu the money is there. Kwa hiyo hili najaribu kuzungumza ndugu zangu, kwa sababu ukweli utabaki kuwa ukweli na ukweli siku zote ni ukweli. Yako mambo mengi. Tanzania tunajitosheleza kwa nondo. Tanzania tunajitosheleza kwa mabomba. Kuna viwanda vingi tu vya mabomba vinatengeneza. Tanzania tunajitosheleza kwa saruji. Mahitaji ya saruji katika nchi hii ni almost tani milioni 5. Lakini production sasa hivi itakuja kuwa mpaka tani milioni 11. Na hasa baada ya kiwanda kile cha Tanga kitakapotengenezwa ambacho kilikuwa kitaproduce almost tani milioni ngapi? Mbili? Milioni 7. Kwa hiyo zitaongezeka hapa, zitakuwa na tani zaidi ya milioni 18. Lakini Tanzania pia tuna viwanda vya vigae. Kimoja kina produce zaidi ya 50,000 square meter per day, kingine 80,000 square meter. Lakini kinachoshangaza sasa, na hili si kwenu wafanyabiashara, hili ni kwetu serikali. Na ndio maana nataka mimi niwe very fair. Unakuta mabomba yanatengenezwa hapa, waziri wa maji au waziri wa ujenzi Au waziri wa TAMISEMI, nikiwemo na mimi kwa sababu TAMISEMI ni yangu, anasaini mkataba kule, contractor atakaye kwenda kuchimba mabomba ya maji, quotation zake anasema atatoa nje, wakati mabomba yaliyotengenezwa hapa yamekuwa certified na chombo cha hapa TBS kwamba ni safi, lakini yule kandarasi anakwenda anaagiza nje tena kwa bei kubwa, ili fedha ya Watanzania hii ndogo ikanunue mabomba nje wakati angeweza kununuliwa hapa. Nimefika mimi kwenye kiwanda cha Kahama, nimekuta mabomba safi kweli. Nilikuwa naona kiwanda waziri mkuu alienda kufungua hichi cha wapi, unaona kabisa ile quality, unajua this is the best quality. Lakini watu wetu wa serikali hawataki hata kumlazimisha contractor kwamba vifaa vyote lazima vitoke Tanzania. They are so ignorant. Kwa hiyo hao Watanzania wanalipia vifaa vya kutoka nje. Hao Watanzania wanalipia gari zao na mafuta yao na bendera zao za kupeperusha, lakini hawataki kusimama na kuconsider kwamba bidhaa kwanza lazima ununulie Tanzania, zikikosa ndio ukanunue kwingine. Hakuna condition kama hiyo. Watu wa procurement wote ni Watanzania. Najaribu kuzungumza haya ndugu zangu ili tujue kwamba tuko wapi sisi wote, na hii ni kwenye upande wa sisi watendaji ndani ya serikali. Unakuta mkurugenzi analetewa vifaa, anasema vimeagizwa kutoka nje, kumbe hata quality yake ni mbaya, maji yakifunguliwa yanafumuka. Wakati angekuwa humu angeambiwa rudisha vifaa hivi, rudisha, tengeneza tena. Sasa najaribu kutoa mifano hii, ni michache, lakini unaweza ukazungumza mahali popote. Ukienda kwenye maziwa ni hivyo hivyo. Tuna ng'ombe wengi, lakini unakuta maziwa tunayokunywa ni yote yameagizwa kutoka nje, kwenye nchi ambazo hazina ng'ombe nyingi, na tunayakimbilia kweli. Kiwanda cha Asasi pale Iringa kinatengeneza product nzuri kweli, ni ukweli. Kiwanda cha Tanga, Tanga Fresh ni mafuta excellent, lakini walitaka kukiua Watanzania. Vikaja vifaa pale vikakaa zaidi ya mwaka mmoja bila hata kufungwa, wakaanza kuvurugwa na kushtakiwa kwa sababu walitaka waue market kabisa ya Tanzania ili maziwa ya sehemu nyingine ndiyo yajae hapa. Watanzania ndani ya serikali ndio hao hao waua viwanda. Palikuwa na kiwanda Mara cha maziwa, sijui kiliishia wapi, leo kimekufa. Kimepigwa vita kupeleka maziwa kwingine, lakini hata sisi tumekipiga vita. Najaribu kueleza ili kusudi tujijue sisi wa Tanzania. Kuna viwanda vya nyama mtu alianzisha pale Morogoro, sifahamu amefika wapi. Amejaribu huyu anayezungumza wa Mwanza aombe eneo tu hata kidogo afanye fattening na nini, mpaka leo. Lakini kuna maeneo kule Kagera ambayo ni ranchi zinakodishwa ng'ombe kutoka nchi jirani kwa kulipa 50,000 50,000. Maranchi yale yako idle zaidi ya ranchi 52. Sasa najaribu kueleza haya kwamba sisi wafanyabiashara na serikali tukienda pamoja tunaweza tukasolve baadhi ya mambo muhimu kwa ajili ya taifa hili, na ndiyo maana ninayazungumza hapa. Tukienda pamoja tutafanikiwa na tutafika, na ndiyo lengo kubwa la serikali ninayoiongoza. Na ndiyo maana siku nyingine nilizungumza, sina uhakika kama watu niliowachagua wote wananielewa. Waziri mkuu ananielewa, Sasa nikawa najiuliza wote kweli wananielewa? Kwa sababu leo tunazungumzia kilimo. Kilimo kinaajiri watu zaidi ya 75%. Mifugo we are number 2 after Ethiopia. Lakini hakuna cha waziri, wote wawili, hakuna cha makatibu wakuu, hawakutuma hata wakurugenzi. Kwa hiyo yale mlioyazungumza itabidi waziri mkuu achukue notes aende akayashughulikie mwenyewe. Hii ndiyo Tanzania. It's really very bad. Ni mbaya, inaumiza. Lakini nataka nilizungumze hivi, sio kwamba ninawachukia, lakini wamenikwaza. Najua hata ninyi mmekwazika. Nasema uongo jamani? Yote mmezungumza haya ya mang'ombe ya manini, kumbe hakuna mtu anayeyasikiliza. Itabidi tuchukue notes sisi. Atajuaje uchungu wa watu hawa ambao wanataka kuinvest kwenye mambo haya, lakini they can't get the real point of it. Kwa hiyo ninasema ndugu zangu, tuna challenge kubwa. Kuna miradi tumeanza ambayo ninafikiri inajenga uchumi wa nchi yetu. Bomba la mafuta hili investment yake ni zaidi ya bilioni 3 USA dollar. Lita create employment zaidi ya watu 15,000. Wale wengine ni wengi zaidi, mama lishe na kadhalika. Ni nafasi yenu wafanyabiashara na wawekezaji, mkatumia hii opportunity ili tusiwe wasindikizaji. Hili bomba tumelihangaikia kwa gharama kubwa, tumezidi to sacrifice some amount of money ili kusudi tax regime ya nchi yetu na Uganda viweze kushabihiana. Tukatumia advantage ya nchi yetu ya kuwa salama na amani, na hili ilikuwa ni pointi kubwa sana kwamba Tanzania wala hakuna matatizo, hakuna maandamano, hakuna nini. Jamani, moja muwekeze huku. Na watu wamekuja, hilo kampuni ya Total inajenga bomba lenye urefu wa kilomita 1445 na kilomita 1115 zote ziko Tanzania. Inapita kwenye wilaya zaidi ya 84. Ile ni advantage kubwa kwa watu wanaoelewa. This is the big opportunity. Kwa sababu mzee Mengi pale hata soda zitanywewa na wale. Anachimba pale, unafikiri hata hitaji Coca-Cola. Atachimba pale mtaro na Coca-Cola, utatangaza na biashara na kadhalika. Maji watakunywa, mama lishe watapeleka pale vyakula. Kwa hiyo ninachojaribu kuwaeleza, ile ni opportunity. Tunajenga reli mpaka sasa hivi ni kilomita 726. Fedha tu ambazo ziko kwenye contract hizi section mbili ni trilioni 7.062. Mradi wote utakapokamilika ni trilioni 15. Na fedha zote serikali imejibana kutokana na kodi mnazozikusanya, tukaziinvest pale ili pawepo na multiplying effect. Ajira zaidi ya watu 30,000, lakini ajira zingine ambazo hazina mahusiano direct ni zaidi ya 600,000. Sasa ni jukumu la sisi wafanyabiashara. Mwingine atasupply kokoto, mwingine atasupply nati, mwingine atasupply mataaluma, mwingine atasupply nyaya za umeme, mwingine atasupply makalvert, kwa sababu pale panajengwa madaraja zaidi ya 105, lakini kuna underground daraja ambalo litapita ardhini kwenye urefu wa kilomita 3 ndani ya ardhi. Kwa hiyo watani zangu Wagogo watakuwa wanapita kule wanachunga ng'ombe, huku treni inapita kilomita 3. Sasa investment hii yote inatengeneza ajira, lakini baada ya investment hii kukamilika itatengeneza ajira nyingine za watu watakao kuwa wanafanya kwenye treni, watakao kuwa wanasafirisha mizigo, especially kusave zile landlocked countries. Uchumi utatumika, bandari yetu itakuwa occupied, watu watapata ajira kwenye bandari, wenye magari watasafirisha mizigo yao, hata kufanya shunting and so on. Lakini kuna mradi wa Stiegler's Gorge ambao cost yake ni trilioni 6 approximately, na nafikiri ndani ya wiki mbili wiki tatu tutakuwa tumeshamteua contractor. Hizi ni opportunity ambazo ninyi wafanyabiashara mzitumie, ili fedha hizi zote zinazotolewa na Watanzania katika kufanya investment ya viwanda hivi na vitu hivi vyote zirudi kwenu, na zikirudi kwenu zinarudi kwa Watanzania maskini, na hiyo ndiyo maendeleo yanavyotakiwa. Nina mifano mingi mingi mingi, tunaweza tukazungumza usiku kucha. Kuna ujenzi wa reli, wa treni au ujenzi wa meli kule Ziwa Victoria, kuna ujenzi wa mabarabara, maflyover na kadhalika. Nimezungumza mmoja hapa kuhusu tatizo la macontractor. Bahati nzuri sasa hivi registered contractors wako 9,118 na registered engineers and consulting firms, mainjinia ambao wako registered tena wazalendo wengi ni zaidi ya 20,132 ndio wanafanya consulting firms na nini. Wakati inaanzishwa hii sheria, local contractors walikuwa wanapata only 10% ya kazi. Leo ni approximately 35% hadi 40. Na katika sheria hiyo wameweka kwamba wanapofanya assessment kwa local contractors wanampa percentage, nafikiri 15% extra, si ndio? 10% extra. It is something. Kwa hiyo kinachotakiwa hizi bodi za makandarasi, za mainjinia, za maarchitect pamoja na wizara inayohusika ni kutengeneza mikakati pamoja na wizara ya fedha, muimpose some sheria ambazo zitakuwa na kupitisha sheria. Mbona tunapeleka sheria mara nyingi tu na wabunge hawa watapitisha? Kwa hiyo saa nyingine initiative zinakwama kwenye wizara zenyewe, they don't act. Lakini saa nyingine hata makandarasi wenyewe mnapigana vita, na ndio maana saa nyingine mkitangaza tenda hakuna local contractor anaye apply. Hata ukiwaambia basi muungane, wala hawaungani. Walijaribu kuungana mara moja tu kutengeneza Mbutu Bridge, hawajaungana tena. Lakini they will always complain. Nimeenda mimi Ujerumani wakati fulani, nilikuta kampuni moja inajenga Ujerumani mle. Zilikuwa kampuni 17 zimeungana zinafanya kazi ya barabara. Sisi wenzetu huku kuungana ni vigumu, kila mmoja na interest zake. Sasa mambo mengine, conscientization is supposed to come to us. Mind change iwepo kwenye brain zetu, ili tujue kwamba business kutokuungana napo ni problem, na ndio maana kuna bloko nyingi za kufanya business. Lakini najaribu tu kuzungumza, lakini ukweli ndio huu. Kwa nini tumekuwa na viwanda vingi ambavyo havifanyi kazi? Je, waliobinafsishwa hivi viwanda Sio Watanzania? Hilo nalo ni challenge kwenu kwa watu wenye viwanda na wawekezaji. Je, viwanda 197 vilivyobinafsishwa kwa wawekezaji ambavyo leo havifanyi kazi, wanani walitufikisha huko? Tanzania tulikuwa tuna kiwanda cha ngozi Mwanza Tanneries, leo hakipo, yamekuwa magofu, na walipewa at a very cheap price kusudi waendeleze kiwanda cha ngozi, wakakidamp likawa ligereji, wanaweka magari pale. Wako wapi hawa watu? Je, jumuiya ya wafanyabiashara mnawachukulia hatua gani hawa wenzenu waliotufikisha hapa? Tulikuwa na magodown ya National Milling kila mahali. Je, leo yanafanya kazi? Yapo? Kwa nini hayapo? Kwa nini hayajajengwa mengine mengi zaidi? Ninashukuru mwekezaji wa Mwatex angalau ameanza kujitahidi. Yuko wapi wa Mwatex? Yupo leo? Hongera sana. Congratulations, at least you have started well. Nguo zimeanza kutengenezwa. Mwatex kilikuwa kiwanda kikubwa. Tulikuwa na viwanda vya nguo, Sungura Textile, hiji nini nini, Musoma Textile. Leo viko wapi? Je, waliopewa hao, ninyi jumuiya ya wafanyabiashara mmewachukulia hatua gani? Why? Kiwanda cha matundubari Morogoro kiko wapi? Kwa hiyo inafika sisi wa Tanzania tunatengeneza ajira za watu wengine. Tungeshona leo nguo za wanafunzi wote darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 6, uniform zao zikatengenezwa hapa, tukatoa kwamba uniform yoyote itakayoshonwa kwa mwanafunzi yoyote ni lazima itokane na kiwanda cha Tanzania. Tungetengeneza ajira za Watanzania wangapi? Kwa nini hatufanyi hivyo? Tungeamua viatu vyote vya kwa Mwigulu kule na za jeshini kwamba viatu vya majeshi yetu lazima sasa vishonwe Tanzania, ngozi tunazo. Tungetengeneza ajira za watu wangapi? Lakini tatizo letu, we don't decide for the people. Tunakuwa na mambo yetu na saa nyingine kwa interest ndogo tu. Sasa ni waombe wa Tanzania tuwe wazalendo. It's so painful. It's high time now we are supposed to decide. Ukimwambia yule wa Mwatex kwamba sasa nguo zote tunatengeneza za wanafunzi ambazo zinatokana na pamba ya Watanzania, maana yake wakulima wa pamba hizi zote zitakazokuwa zimelimwa mwaka huu zaidi ya tani milioni ngapi zitauzika, na wakulima mwaka kesho tena watalima, kwa sababu wanajua watauza. Mwatex atanunua nguo na nguo zitakwenda kununulia nguo za wanafunzi. Tutakuwa tumejibu hoja nyingi kuliko kujibu hoja moja. Lakini sasa tutasafirisha marobota, tutayauza nje, watatengeneza nguo, watazivaa ziwe mitumba, wanatuletea sisi, ndio tunagombania. Sasa ifike mahali ninyi wafanya biashara, na ndio playing ground ambayo ni muhimu kwenye development ya gurudumu la nchi hii, muamue. Na wale serikalini watakao kuwa wanawakwamisha, mimi si ndio mwenyekiti wenu, njoo ninong'oneze kwamba huyu ni tatizo, ili kusudi nimwambie wewe hapa umeshindwa, nenda na wewe ukajaribu biashara uliokuwa unaikwamisha. Kwa mwendo huo inawezekana tunaweza tukafika. Tumechelewa ndugu zangu, mimi nawaambia ukweli. Tunaletewa manguo mengine kutoka nje na nje, akilivaa mwanafunzi baada ya mwezi mmoja Linakuwa kama amevaa chandarua. Kuna viatu vya magamba ya miti vinaletwa huku, sura yake ni nzuri kweli, ukikivaa hata ukikanyaga kwenye maji tukimeshatoboka, kidole kinatangulia side nyingine. Lakini tunashangilia wakati ya kuvipenda vitu vyetu. Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania tuthamini vitu vyetu. Tukibadilika tutafanikiwa. Sekta ya mabenki ninajua watazisimamia vizuri, waanze kupunguza interest, kwa sababu interest ikiwa kubwa hamtapata wakopaji, mtakaa na benki na majengo yenu. Ni vizuri interest uishushe hata iwe 2 au 3%, halafu upate wakopaji wengi, na wakopaji wale hawata default. Mbona World Bank inatukopesha kwa 0.5 na bado watumishi wa World Bank wanalipwa hela nyingi tu na wapo? Is also a benki. Si wangeita association, mbona waliweka neno hilo benki? Wanajua kwa sababu wamepata market ya nchi nyingi. Ukishakuwa na watu wengi unatengeneza faida. Ile faida ukijumlisha ina faida kubwa kuliko kuwa na faida moja ndogo kwa mtu mchache, kwa watu wachache. Kwa hiyo mabenki, mimi nafikiri serikali hatuwakopeshi tena kwa treasury bills. Hili nawaambia tutakuwa wajanja kweli. Na moja ya instruction niliyompa governor ni pamoja na hiyo. Akifanya kama alivyokuwa anafanya governor mwingine, sinamtoa. Nataka hela ya serikali iwe ngumu ili kusudi hawa wafanyabiashara wa mabenki warudi kwa watu. Wakopesheni hata kwa interest ya 2%. Kila mmoja atakopa na mtapata watu wengi, na mkishakuwa wakopaji wengi, guarantee ya mabenki hii inakuwa kubwa. Sasa yako mengi, unaweza ukatoa mifano ya korosho, bei ambayo imeenda vizuri na watu wa kule wameitikia kwa wito. Nawapongeza sana wanunuzi wanaokwenda kununua kule, watakaoweza pia kujenga viwanda wajenge, ili kusudi wao wanatoa final product. Lakini nasikia hata wanaokwenda kununua kule nao saa nyingine wanakwamishwa kwamishwa. Mambo ni mengi, sisi wa Tanzania saa nyingine tunayaleteleza sisi wenyewe. Nimezungumza mengi ndugu zangu, ninachotaka tu kusema kwamba Tanzania iko pamoja na ninyi, serikali iko pamoja na ninyi, na serikali imewasikia kilio chenu. Mnayoyazungumza ni ya uhaki kabisa. Huwezi ukiwa unageuka huku na kodi hii, una kodi ya osha, wala hujaosha nguo zako, ona mambo ya ajabu tu kila mahali, ukiwa unazunguka unapigwa hivi. Na ndio maana nilizungumza kwa watendaji wa Wizara ya Fedha na TRA. TRA tunategemea wafanyabiashara, ndio wadau wakubwa wa serikali hii. Ikitokea siku moja huna wafanyabiashara umewafrustrate, utakusanya wapi? Kwa sababu natakiwa ujenge mazingira ya wafanyabiashara hawa kuwa marafiki zako, kwamba bwana, ninakusanya hii ili kusudi hata kesho aje ajue huu ni wajibu wake wa kukusanya kodi, na yeye ajue ni wajibu wake wa kulipa kodi. Sio unaenda pale unasema tunakwambia hizi, usipolipa hii ndiyo hapa kazi tu. Mimi sijazungumza hivyo, sijazungumza hivyo.
Ninafahamu kukusanya kodi ni kazi, watu hawapendi kulipa kodi, hilo nalo ninafahamu. Si wote wengi wanaopenda kulipa kodi. Hata kwenye maandiko matakatifu kodi ilikuwa shida. Hata Yesu alimuuliza tufanyeje? Ndiye maana akawaambia ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Short and clear. Swala la kulipa kodi ni gumu, na walipa kodi wote walichukiwa. Wakina Zakayo alikuwa anaambiwa huyu mlipa kodi huyu hakubaliki, utaongeaje na mlipa kodi, mtoza ushuru? Alionekana ni mtu mwenye dhambi. Kwa hiyo nina uhakika Kichere hapa anaonekana na dhambi kweli. Lakini kwa kweli tunahitaji kodi kwa ajili ya survival ya nchi hii. Lakini tunahitaji kodi ilipwe katika hali ya ubinadamu. Mtu ajue kwamba kulipa kodi ni wajibu wake, na kukwepa kodi ajue is a big crime na apewe punishment ya kutosha. Kwa hiyo mimi nina uhakika katika hili. Nimemwona kamishna wa TRA anafanya kazi nzuri, anazunguka kuwaelimisha mikoani, anafanya kazi na Watanzania, na binadamu ni binadamu. Ninajua wapo wengine wana violate maagizo ya sheria za TRA, wengine wana compromise. Anafika pale anakuambia utalipa 500,000, lakini tukikubaliana bana nitakupa 200,000. Lakini hata wafanyabiashara anakwenda pale bana na kuandikia listi ya hii bei, ukitaka hiyo bei ulionunulia nitakutoza shilingi ulipe hizi. Sasa haya yote yanatakiwa yawe discussed vizuri, na ninyi ndugu zangu wafanyabiashara mkawahamasishe Watanzania walipe kodi, lakini kodi ambayo iko reasonable. Kwenye swala kwamba kodi za nyuma zinadaiwa mpaka lini, sijui sheria inazungumzaje, na sina uhakika kama hiyo sheria mimi imenipa madaraka. Ingekuwa imenipa madaraka ya kufuta mpaka miaka kadhaa, kama kipo kipengele cha namna hiyo, waziri wa fedha ataniletea. Lakini nina uhakika swala la kodi ni very sensitive. Hata rais unaweza ukashtakiwa kwa kukwepa kodi. Sasa mimi niwaombe wale mnaodaiwa kwa miaka ya nyuma, nendeni mkanegotiate na Wizara ya Fedha. Ninajua kuna kipengele ambacho kinaweza kikawapunguzia. Najua wengi tu wako, wengine anadaiwa bilioni 100, mwingine bilioni 400. Ukidaiwa kweli na wewe, kwa sababu problem nyingine, watu wengine walikuwa na EFD mbili, ipo ya serikali na nyingine yake ya kudeclare kwenye benki. Sasa ukishafanya mtego wa namna hiyo, saa nyingine ni gumu sana. Lakini mimi nimuombe tu waziri wa fedha wawe na human ground, kwa sababu otherwise watawafilisi hawa wafanyabiashara, na wakifilisika watakosa pa kukatia kodi tena nyingine miaka inayokuja. Kwa hiyo wayaangalie haya yote, kwamba kama mtu anadaiwa miaka mingi sana huko nyuma, labda miaka 10, sijifanye tu umeisahau ile miaka 5 ukaendelea tu na miaka mingine ya mwisho mwisho. Kwani nani atajua? Nani atajua miaka 10 yote iliyopita? Kwa hiyo mimi hili nawaachia Wizara ya Fedha na TRA mliangalie, lakini niwaombe wafanyabiashara msikwepe kodi, mjitahidi kulipa kodi, na hizi kodi ndio zinatusaidia kuijenga nchi na kwa ajili ya matumizi mengine ya baadaye, lakini pia yana create employment, lakini pia ina act as a catalyst kuspeed hii reactions of industrialization in our country.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndugu Katibu Mkuu, ndugu Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, waheshimiwa mawaziri, mabalozi, machifu executive wa makampuni mbalimbali mlioko hapa, nasema kwa dhati, muda wangu niliokaa hapa nimejifunza mengi. Nataka niwaeleze kwa dhati nimejifunza kwa mengi, na nataka niwaeleze 100% yale mlioyatoa kwa upande wetu wa serikali tutayafanyia kazi. Na niwaombe kwa jumuiya hii ya wafanyabiashara na Baraza la Taifa la Biashara, mjaribu kuextend wigo, kwa sababu huwa si mara nyingi sana tunakutana. Ni vizuri tukawa tunapokutana pana kuwepo na contribution kubwa ya watu kutoka mikoani, wafanyabiashara kutoka mikoani, ili tujue challenges ambazo zilizoko katika mikoa na twende kwenda pamoja. Leo nimeiona Tanzania nzima. Nikienda Moshi kule kuna tatizo gani? Nikienda Sumbawanga kule kuna tatizo gani? Nimejua mpaka kuna wakina Madiri. Wanani wale? Nimejua. Ninafahamu problem ya mbolea ambazo zinatakiwa kuwa transferred kwenda vijijini. Ninafahamu issue ya mbolea kwamba zinaletwa wakati mwingine si za kupandia, muda umeshapita. Yote haya nimeyaelewa. Nataka niwaambie ndugu zangu, nimejifunza mengi. Niwaombe watendaji wenzangu ndani ya serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, haya yote yaliyozungumzwa hapa ndani ya wiki moja kila waziri awe ameyashughulikia, ayalete kwa waziri mkuu. Baadaye waziri mkuu tengeneza jopo lako, wakiwemo waziri wa fedha, viwanda na wale wengine wanaohusika, mtengeneze ni namna gani tunaweza tukayapeleka, hata kama ni kwenda kubadilisha baadhi ya sheria bungeni kwa manufaa ya wafanyabiashara hawa. Hatutakiwi kuwa so rigid. Mtu anakueleza amelipa 19,000, wewe unamwambia lazima 25, uko na increment na nini. Yanakaa kule, unaendelea kumlipa hela damages pale za damages za ukaa pale, na wewe hupati hiyo hela, wakati ungeipata mapema ungeweza ukawa umeitumia kwenye shughuli nyingine. Saa nyingine labda hata wanataka rushwa tu ili kusudi wamfrustrate, lakini wakulima kule zabibu yao wamekosa mahali pa kuuza. Maana yake unaruhusu zabibu ya kutoka nje iuzwe humu, na machupa yale wala hayali, anakwenda kuweka tu zabibu ili kusudi wale wakulima wale maskini wale wauze zabibu yao. Kwa hiyo unakuta huyo mtu aliyekwamisha amewakwamisha wakulima wa Dodoma kuuza zabibu yao, na kama palikuwa na mkulima yoyote hata ana mgonjwa, inawezekana yule mgonjwa amekufa kwa sababu hajapata pesa ya kuuza zabibu yake. It's a lot of frustrations. Kitu chako kimoja kidogo officer unachokifanya kinaweza kikakosti hata maisha ya watu. We are supposed to be considerate. Tumuogope hata Mungu kwamba we are human being, we are supposed to act in the best way. Hilo ndio ombi langu ndugu zangu watendaji wenzangu ndani ya serikali. Kazi zetu hizi ni temporary. Kama ni makamishna wa TRA wamekuwa wengi tu, mawaziri wengi tu, marais mimi ni watano na mimi nitaondoka tu. It's just a temporary job. Sisi katika position zetu kamwe tusitumike kuwa frustrate watu wengine.
Sisi ni lazima tu act as motivating agent to others, ili katika kazi zao waweze to facilitate. We are just facilitators. Tukienda kwa njia hiyo, nawaambia nchi yetu iko kwenye direction nzuri, tutaibadilisha mapema mno. Ninawaomba sana watendaji wenzangu na ninyi wafanyabiashara na wawekezaji, nawaomba sana. This is your country. Wawekezaji kutoka nje wanaipenda Tanzania, shirikianeni nao, we need them. Katika kitu ambacho hakina boundary ni business. Na ndio maana Wachina wana msemo mmoja kwamba paka ni paka tu, awe na rangi yoyote, mradi anashika panya. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimechukua muda wenu, mnisamehe sana, lakini nilifikiri nizungumze haya, labda nitaeleweka, mtaelewa direction ya serikali yangu. Nawashukuru sana tena sana sana, asanteni sana. Mungu libariki Baraza la Taifa la Biashara, wabariki wafanyabiashara wote, wakaguswe kufanya biashara, matajiri wa duniani wawe waliowekeza Tanzania, na nchi yetu ikamove in the best direction. Baada ya kusema haya, ninawasema asanteni sana, Mungu awabariki sana, na nasema mkutano huu nimeufunga rasmi, tutakutana tena siku nyingine. Asanteni sana.